Songea ugali mgumu, ugali gani mgumu kama tofali. Unaweka ugali laini, ugali gani laini, utafikiri tuko jela. Sijui vitu gani. Yaani chochote unachokifanya, umepika mboga na mchuzi, mboga gani inaelea elea tu. Umeweka kavu, mboga gani haina hata mchuzi. Anakwambia kwani unaweka pilipili? Amekwambia mimi Muhindi nani? Mimi sio Muhindi mimi. Amen. Sasa mkeo akupikia chakula cha namna gani? Amefua nguo ametikita, hey, ndio maana nguo zangu zinachakaa. Yaani una nani sana. Haya haya nani sana. Sasa unaloweka tu utafikiri zimeroa na mvua. Kuna wanaume shida. Ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivyo unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage sani saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dainini, alafu ndio nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu. Wengine wanahitaji uvumilivu. Ni kama Wakristo. Kuna Wakristo ambao ukihubiri muda mrefu, wanasema mchungaji, unachukua muda mrefu, aliyekuambia kanisa linahama nani? Wewe hubiri kidogo kidogo, sisi bado tupo. Tuhubirie leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo. Sasa wewe unachukua muda utafikiri tunaenda kufa kesho. Si tupo. Yaani wanalaumu kwa nini akachukua muda. Umechukua muda mfupi mchungaji, kama hujajiandaa waandae wenzako. Haiwezekani sisi tutoke nyumbani tuje hapa tuje kusikiliza dakika 15. Kama hujajiandaa, mbona watumishi wako wengi hapa? Kwa nini unang'ang'ania madhabahu wakati huna ujumbe? Tabu.